Hello my people, thank you and welcome to my YouTube channel Tina Gadget. Appreciate you so much. Thank you for everything. Appreciate, appreciate, be blessed. Okay, let's get into the video. Title ya story mmeiona ni about OGA OBINNA, and watu wamekuwa na maswali mingi ya ni kwa nini OGA OBINNA inasemekana anachukiwa na some people, wacha nisiseme most people venye watu wanaiweka, but wamekuwa wakiulizana kwa nini OGA OBINNA anachukiwa. Ukienda uconfirm kwa shows zake kwa comment section utapata there is a lot of negativity mahali popote tu OGA OBINNA anaongea ama amepost kitu, unapata watu wamekimbia huko, sijui ni group wameform ama ni nini. Unapata watu wengi sana, majority wanaongea tu negative things and unashindwa why all this. Kitu ya kwanza nikianza nayo ni kusema sisi ni wanadamu ya na kila mtu ako na haters wake. Kila mtu, hakuna mtu perfect, hakuna mtu Yesu, hakuna. Wacha nikuambie, ile siku utamake kama we ni content creator na utapata tu comment section yako iko tu just full of positivity, you are not growing. Ile siku utaenda kwa comment section yako upatane na message zinakukera, vitu kama hizo, utajua at least you are heading somewhere. So hii ya OGA OBINNA nataka kusema ni kawaida. Hiyo ni kawaida ya human beings. Lazima hata ufanye nini, hata ufanye kitu mzuri sana aje, kuna watu wataona hiyo kitu bado ni mbaya. So be you, fanya vitu zako, wacha kusikia ya watu, songa tuende tukiendaga. Sijafurahia sana.
On my investigation, I came across
two clips za watu wanaongelelea OGA OBINNA and I was like you have the audacity ya kukuja kutoanisha OGA OBINNA kuongea venye ati yeye ni mbaya, na saa hiyo mtu ajioni. Kwa nini hao watu wanaongelelea kuhusu watu wao hawajioni? Uko na audacity ya kukuja kwa kamera kuanza kuongelelea mtu eti maubaya, eti show yake sijui iko na nini. Kwani hebu sasa kwanza tuongee historia yenye wanasema eti OGA OBINNA analeta watu funny funny kwa show yake, ile show ya nini ya usiku. Eti anaambiwa analeta watu kwa hiyo show na ni watu funny funny hata hawajielewi, eti wanakuja kuropokwa kwa show. Sasa nataka kuuliza, OGA OBINNA anawashika, kwani lazima control midomo yao? Mtu akiamua kuropokwa si aropokwe, ni shauri yake ama? Kwani ukiwa kwa interview yao umeuliza mtu swali, amejibu, ameextend, amejibu hata vitu zingine hujamuuliza, utacontrol mdomo wake asiongee chenye alikuwa anasikia kuongea? Haya, mnasema anarokota kila type ya watu wa kuwaleta kwa show. Sasa mkitaka kuwe classy, nani watakuja kumwatch? Kama aleti hao watu wako funny funny, ni kina nani watamuwatch? Si show itaisha? Mi watu sijui wanatakanga aje. Hiyo ndio mnataka OGA OBINNA afunge nini show yake. Mkianza kuwekea OGA OBINNA rules eti lazima alete watu classy. Kwani who is mtu classy? Hebu muache madharau. Who is mtu classy wenye mnasema you should bring classy people? Who are those classy people? Hey, hebu tuache standards. Mtu mwenye ana feel like OGA OBINNA mbambi, enda ufungue show yako, tutakuja tukuwatchie. Ala, yani watu wameamua kupangia mtu mpaka maisha yake, mpaka show yake venye inafaa kukua. Eti hufai kuleta hawa watu, hufai kuleta. Alafu mmoja wao mwenye anaongea mingi, hata nilishtuka. Mmoja, nitawekea tu clips zao pale mwisho. Mmoja alikuwa kwa hiyo show na ameishi kukataza watu wengine. Mtu akiita like nani, Nihan alikuwa ameitwa. Huyo dem akamkataza, akamwambia usiende, hapo utaenda kuulizwa maswali ya kifala. Na yeye instead wakati alifikiwa akaenda mbio. Sasa ndio watu walikuwa wanaulizana, wewe umekuwa ukiinsist ukiambia Nihan usiende kwa hiyo show, alafu wewe tani yako imefika, umeitwa, umekimbia. So who used who? Si alitumia Nihan vibaya akamwambia asiende na yeye akaenda. Alafu time aliulizwa akaanza tu kupayuka vitu zake, ndio akaanza kuongea hizo story. Yani Mi watu sijui wanatakanga nini kweli. We, si mko na mambo. Haya, hiyo ni yenu. Watu wapambane tu, wenye wanataka kuspread hate, spread hate. Na hiyo hate tu ndio mtu ataishi nayo. Chenye una choose maishani kukua, na hicho ndicho Mungu anakupea hata double. Ukiamua kukua na moyo mweusi, huo moyo tu ndio utaishi nao kabisa mpaka mwisho wa reli. So guys, able to avoid all this. And hamjajiuliza ni kwa nini hao watu wako against OGA OBINNA that much? Watu wamerealize OGA OBINNA is achieving. Each day is a day of achieving. Mkiangalia OGA OBINNA, I think he is the most leading kwa content creation at least, na ako na channel mingi sana, na hizo channel zote zimepeak. Yani ana make content like no one's business. Yani yeye ako busy making money online. Ako na hizo mashow, mnaonanga venye ana exchangingi maguest. After like an hour, 2 hours ako na guest mwingine. After an hour or 2 hours ako na mwingine, different guests, na bado do inaingia. So watu wengi wako bitter venye wanaona, they thought wakipart ways, mtu akifanya vitu zake like venye saa hii demu wa Facebook ako na show yake na OGA OBINNA ako na show yake, walidhani labda one party itaenda chini, but wanashangaa how are they surviving? Wote wako top, they are performing very well. So watu wamekuwa wameshangaa tu ni aje ina happen aje, we never expected it to be like this. We thought fulani ataenda chini, we thought fulani hatakuwa famous tena, but wameshangaa. So unapata they are so bitter. The thing yenye imebaki kwa mahaters ni matusi tu, ni kubully OGA OBINNA. Na same case unapata wanabully mpaka demu wa Facebook, wanashindwa he, sasa watu watasimamia wapi? Watu watasimamia wapi? Hebu tuache wivu, tufurahie mtu akiachieve. Sababu saa hii hampigi hesabu show ya OGA OBINNA iko na watu wangapi wenye ameajiri pale, wenye analipa mshahara, si ni wengi? Haya, sasa hao mahaters wenye wanataka job yake iende chini, haya ikienda chini, hao watu si watakuwa jobless? Alafu watakuwa jobless, alafu watasaidia familia zao aje? Wao wenyewe watajisaidia aje? Saa zingine tunafanga kureason, tukitaka mtu aanguke tujue hii kuanguka kwake ita affect watu wangapi, ni watu wangapi watapoteza kazi juu ya hiyo tu kuanguka kwa hiyo biashara. Let's reason, to reason, tuache mambo mingi kuhate. Hii hate ya OGA OBINNA, the more you hate him, the more mnamuinua tu, sababu Mungu hawezi mruhusu apoteze kazi alafu wafanyikazi pia wakose kazi. Unaona? It's impossible. People should focus. Wenye mnakuja kuharibia OGA OBINNA kwa kamera majina, mkimuitaita majina mingi mingi, wenye nimewasikia, mtakoma, mkome kabisa. Kama unataka kufikia OGA OBINNA, tia bidii, tia bidii venye anatia bidii. Saa hii utapata hajalala, ako bado tu kwa mashow kwa mashow. Yaani hata unashindangwa OGA OBINNA ana relax saa ngapi? Unapatanga like every day anafika home late night. Huyu mtu amechoka, ameshinda kuongea the whole time, alafu mtu anaenda kumwambia hata eti hakuna kitu anafanya kwa hiyo show, eti analeta watu wako wa low class. He, hao watu wa high class watatoka wapi wa kila siku? Kila siku like show anaichapa na watu like guest kama watatu. Atatoa hao watu wa high class wapi wa kila siku? Ni vizuri kumix. Saa hii angekuwa analeta hao watu classic au classic classic people, hiyo show hata ingekuwa inabamba kwanza, kitu ya kwanza. Haya, kitu ingine, kwa kampani yoyote haichukui eti watu wa dos tu peke yao, inachukua all levels, inachukua levels zote juu lazima kuko na management, kuko na hao watu casuals, kuna nini, unaona? So hata the same case to OGA OBINNA, anafaa kumix watu, alete mkulima mkubwa, mkulima mdogo, mkulima hata ajui ako wapi mwingine, at least ndio show ikuwe sawa. Kama angeleta watu serious, hata hapo hakungekuwa na kitu funny. Like sasa mnataka kusema like kuna time OGA OBINNA ali hostingi shosh wa ni wa Gatondo ama alikuwa wapi yule shosh?
I think alikuwa wa Gatundu. Yule shosho, watu bado wanasema huyo shosho ni wa low class, ati si afai eti kumleta kwa nini yake. Sasa unashindwa afai kumleta, so angeleta nani? Basi si mngemletea mtu angepeleka pale. Yule shosho mi hata niliona ni mtu alikuwa wa vibe. Mi niliona tu hiyo ni blessings kwa huyo mama. Alipea OGA OBINNA tu blessings juu alimsaidia. Si alimchangia hapo. At least maisha anaishi, hata kama alipata kang'ombe juu alikuwa analilia sana sana ng'ombe. Akipata tu ng'ombe, si hiyo ni baraka anapea OGA OBINNA. Wenye mnataka OGA OBINNA akuwe chini, haki mtasubiri sana, wacha niwaambie. Hakuna siku mtu mwenye anatoa kusaidia watu atawahi rudi chini, hata mseme nini. Hiyo nayo nawaashua, hiyo ni assurity. Hakuna siku mtasubiri mpate OGA OBINNA chini. Mungu anajua kwa nini alimfikisha penye amemfikisha. Alafu kuna kitu ingine hamjuangi. Hii kusaidia orphans, widows inakuanga kitu ingine poa sana juu mifuko yako iwezi kosa kabisa. So OGA OBINNA anasaidia kila mtu. Akiwa na uwezo wa kusaidia, nayo hapo na msalute, huwa anasaidia. Na hiyo favor na grace ndio inamtawala kila time. Hata watu wakuje, my enemies wakuje, wamejaa maje, wanafikanga wanapiga ukuta, wanaanguka tu, wanazirai. So tuache hii hate mingi mnaekelea OGA OBINNA. OGA OBINNA ananga shida na mtu yeyote, na pia muelewe industry yake ni ya kuongea jokes, lazima ajoke. Haya, kama umesikia kuna mahali amekuoffend, mkiongea maybe mnakuja tu unamwambia enyewe OBINNA hapo ulinikosea. Like kuna mtu niliona pia akiweka story ingine ya commentator hapo, alikuwa kwa show eti OGA OBINNA akasoma comment ya mtu venye aliandika. Huyo mtu alikuwa anaitwa Felix, nilisikia akisoma akisema, Felix, wacha kusema hivyo, eti umesema commentator hana shingo. Then OGA OBINNA tu akacheka juu ilikuwa funny, like unaambia mtu aje hana shingo. Then mtu alitoa hiyo joke from there, anaenda kuichambua kwake na hataki ajali kama OGA OBINNA ameisoma, si eti imetoka kwa mdomo wake. Imagine huyo mtu ana twist hiyo story inakuwa ni OGA OBINNA amesema eti OGA OBINNA aliambia commentator hivyo na akajifanya ameisoma kutoka kwa comment section. Surely we ni host, uko kwa TV unaonekana na kila mtu, utaweza tu si mtu tu publicly hivi eti haujasoma mahali na comments ziko hapo publicly, kila mtu anaona. We, hebu achaneni na hiyo hate. Hiyo hate imezidi bana. Hebu mwache OGA OBINNA alone. OGA OBINNA fanya chenye una feel like you are okay with it. Jokes zako eti, watu wasikufanye eti uanze kukatisha katisha jokes, na watu wengine wanapenda hivyo. Kitu tu kidogo chenye nataka kukurectify ni wakati una conduct your show au watu wako wenye wako kwa background hapo, hebu watuliange. Saa zingine wanacheka, yani funny tu, wana burst tu into laughter. Hata saa zingine unapata wamezidisha kicheko, unapata guest hata hawasikiki, na saa hiyo mnaendelea tu na show. Hiyo tu ndio unafaa tu kuambia watulize hiyo kicheko. Saa zingine wanakuanga too much na hiyo kicheko, na unajua ni wengi wanacheka wote at once. Hiyo tu hapo ndio niliona kama kosa. But vitu zingine hebu watu waende wa nini watengeneze show zao waweke. Juu kucontrol mtu kumwambia usilete mtu fulani, mtu wa aina fulani, mtu wa aina fulani, au watu fani fani hamjui ndio wanafanya show inakuwa nini lively. Kwani saa yote OGA OBINNA ashinde kuleta wale watu wako serious, wale watu politician wako serious serious pale, mtu hata huwezi joke na yeye unamuuliza official questions. Hiyo show si mtaenda siku mbili mchoke naye. Watu wengi wenye wako kwa OBINNA pale wanapendanga tu hizo kucheka cheka huko. Wanafurahia tu watu wakiwa funny. Wacheni kulimitia OGA OBINNA maisha yake. Mlimpata akichapa content, wachaneni na yeye achape show zake venye amezoea. Hapana, hakuna kitu kama hiyo kumfanya eti akuwe so official. Hey, hao wadogo hao wenye wana grow, wasanii wana grow, like niliona alileta kala kavulana kalitoka Tanzania, alikasaidia. So sasa mnasema ako kangesaidikia wapi kama si kwa OGA OBINNA? Mkome. Bye bye for now. Thank you and subscribe to my YouTube channel.